Chini hapa fikiki. Bado hujagusa chini. Hujagusa. Chini hapa ni tu mzizi.
Tulifanikiwa kuwatoa watu watatu ambao tumewaopoa miili yao, ambaye mojawapo aliyehusika ni Hasnat Julius Thomas mwenye miaka 6, jinsia ya kike, na mwingine ni Teresia Hadofu miaka 73, na mwingine ni Mwanahamisi Isa ambaye ana miaka 35, ambao mwili huu ndio mwili pekee ambao mpaka sasa hatujaupata, na tuendelea na shughuli za utafutaji na uokoaji. Miili ya watu wawili iliyopatikana tayari tulisha ikabidhi kwa ajili ya kupelekwa mochwari na kwa ajili ya kukabidhiwa ndugu na taratibu zingine kuweza kuendelea. Tukio hili la mafuriko na maji kujaa na kuweza kusababisha athari zote hizi lilitokea majira ya saa 7 usiku, na taarifa zilifikia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji majira ya saa 2:17. Unaweza ukaona ukubwa wa muda uliokuwepo ambao uliweza kusababisha madhara kuwa makubwa. Na natarajia pengine taarifa hizi zingetolewa mapema zaidi, huenda tungeweza kubahatisha hata kuwapata hata angalau mmoja akiwa hai, tofauti na yule ambaye ni majeruhi ambaye alijinasua peke yake, na pengine hata huyu mwili mwingine mmoja ambao tunaotafuta na tujaupata mpaka sasa, tungekuwa tushapata jitihada za kuopoa. Lakini taratibu za utafutaji na uokoaji zinaendelea. Tunao vijana wenye weledi mkubwa sana wanaendelea na kazi, na uhakika baada ya muda sio mrefu zoezi hili litakamilika kwa ukamilifu mkubwa sana.
Mgolole hii nimeanza kuifika tangia mwaka 83. Naifahamu vizuri. Yaani mvua zikinyesha maji yanakuwa mengi mno katika mto huu, wala sio maji ya kujaribu. Kwa hiyo naijua vizuri historia ya hapa.
Tulipopewa taarifa na watu wa TMA, kwa maana mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, kwa upande wetu katika kata ya Kiabigwa tuliwasisitiza wananchi hasa wanaokaa kando ya mto Mgolole wachukue tahadhari kubwa, hata wakiwa kwenye maeneo nje ya nyumba zao, mvua zinaponyesha wawe kwenye maeneo yao. Hiyo ni moja. Pili, akiwa ng'ambo ya pili ya mto awe na tahadhari kubwa kuvuka mapema kabla mvua hazijaanza. Tatu, kama yupo mbali na nyumbani na mvua imenyesha, wakati wa kurudi tuombe wawe waangalifu kuangalia kabla ya kuvuka, aangalie kwa makini pande zote za mto kama maji yanavyokuja na kasi kiasi gani, na tukawaambia wajaribu kuepuka kujaribu kwa fimbo urefu wa maji na nini, waangalie kwa makini namna maji yanavyokuja kutoka upande wa juu ambako ndiko kwenye msukumo mkubwa kwenda upande wa chini.